Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mitihani huwafika waja. Rehma za Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, na kila linalotokea Subhanahu wa Ta'ala huwa amepanga. Mvua kubwa za masika zilizonyesha mwaka huu wa 2017 hapa Zanzibar, pamoja na kwamba mvua neema, lakini zimesababisha athari kubwa. Baadhi ya watu wamepoteza maisha, miundombinu kama vile barabara, madaraja na nyumba kadhaa zimeanguka na kuacha baadhi ya familia zikiwa hazina makazi. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, zaidi ya nyumba 1000 zimeathirika, aidha kwa kuingiwa na maji ndani ama kuanguka. Pia misikiti mitatu imeharibika vibaya. Kutoa ni moyo na si utajiri. Jumuiya ya Al Wadood Charitable Group yenye makazi yake Oman na matawi katika nchi za Tanzania, Burundi, Kenya, Yemen na Sudan imejitolea kusaidia baadhi ya familia zilizofikwa na maafa haya. Wapo watu wengi ambao wameathirika na maafa haya ya mvua. Ikiwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumesisitizwa Waislamu kusaidiana na kukithirisha ibada, basi kutoa sadaka ni moja kati ya ibada yenye fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutokana na matatizo ambayo yametokea ya watu kupata mafuriko, kuangukiwa na nyumba zao, kukosa pahali pa kuishi, watoto kuhangaika, familia kwa hazina pa kukaa, Al Wadood kwa maksudi ikaona haja ya kusaidia jamii ya watu wa Pemba. Lakini msaada huu haukuja kwa watu wote ambao wameathirika. Walitamani sana watu wapate kwamba watu wote wasaidiwe, lakini kutokana na hali kile kilichopatikana tumesema tuje walau tuanze na awamu ya kwanza kwanza, na ndio maana mkaona mmeitwa watu sita hapa. Tutamani kidogo hata na wanawake waonekane, lakini kutokana na ile nini inavyokwenda, umeona? Kwa hiyo ndio tumewaita kwa ajili ya kupatiwa huo msaada. Nadhani Salma atamalizia kidogo.
Assalamu alaikum. Sisi tumeona kwamba kila jimbo tutoe kwa watu 6, na hiyo si kwa sababu ndio tutakuwa hatuji tena, ila hii itakuwa ni awamu ya kwanza na mashirika mengine yatakuja pia kutoa. Sasa sisi tunataka nyinyi mpokee huu tu ambao msaada wetu ambao tuko nao kidogo, lakini tunaamini kwamba mkishakuwa mmepokea na mkatoa shukrani, basi na wengine watapata moyo na watakuja kutuchangia ili tuweze kuleta tena, kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia mpaka tufikie lile lengo ambalo tulokusudia.
Salim Hamis Nyere.
Taasisi ya Al Wadood kwa sasa haikuwa na uwezo wa kutoa msaada kwa wote wenye mahitaji. Lakini je, kwa wale ambao wamepokea sadaka hii wanazungumziaje?
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata msaada huu, na Mwenyezi Mungu anijalie anisaidie, maana hata pa kukaa ndo sinapo. Kwa hivyo anisaidie nipate kuendelea pa kukaa.
Mimi ni Saidi Amuri Ali, natokea Jojo na nimekuja hapa kwa niaba ya Mama Mize Saidi Haji. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba tukapata msaada huu japo mdogo, lakini si mdogo kwetu, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu waliotusaidia msaada huu Al Wadood, Mwenyezi Mungu awajalie, awape uwezo zaidi wa kuja kuwasaidia wengine, kwa sababu wengi wetu wamepata mafuriko katika maeneo yetu tuliyokuja. Kama kijijini kwetu watu 17 ambao kuwa wameathirika na athiriko kama hili, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kujalia kupata huyu mmoja, waongeze zaidi ili kupata mafanikio zaidi.
Shukuru kujaliwa Mwenyezi Mungu mkatufika mkatugaia msaada kama huu. Shukurani twawashukuru wenzetu. Mwenyezi Mungu awawezeshe, awape uwezo mutuletee tena zaidi ya huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru kwa msaada mlioweza kutusaidia. Kwa vile tunachokiomba inshallah muweze kushawishi na hizo taasisi nyingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muweze kutusaidia, kwa sababu tumevunjikiwa ni majumba yetu na saa hizi hatuna hata pa kukaa. Kwa hiyo tuomba tufikiriwe kwa hilo.
Mimi jina langu naitwa Hafidh Muhammad, ni mmoja katika waathirika, na kwa ufupi sisi tumeathirika sana sana, sio kidogo. Na wao pia twatoa wito kwa wao pia wazidi kushawishi watu wengine, wasanii wengine, na waje kusaidia kutufariji ndugu zao waliofikwa na maafa.
Mimi ni Ramadhan Isa Mohamed, mkazi wa Kendwa, wilaya ya Mkoani, Kusini Pemba. Natoa wito kwa Al Wadood Kutokana na msaada iliyotokea na maafa yaliyonifikia. Kwa hivyo na mimi kama kutawezekana, na inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia, naomba msaada wa kuweza kupata msaada wa kujengewa nyumba yangu.
Aziz Hamis Habibu. Natoa wito jumuiya ya Al Wadood kwa msaada wao kwa sote kwa tuliofika na maafa, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri na awape moyo wa imani ya kusaidia zaidi na zaidi.
Nadhani washiriki wote kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya jumuiya hii ya Al Wadood, sisi waathirika tunawashukuru sana kwa kuleta hii sadaka ambayo kwa mmetupa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Haidhuru kwamba ni kidogo, lakini sisi twasema shukrani jazila. Mwenyezi Mungu awabariki na ibariki jumuiya. Kadri kitakachopatikana kikubwa tutapokea, na kwa niaba ya wenzetu waliopata athari, sisi tunawashukuru. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na nia yenu Mwenyezi Mungu aithibitishe iwe njema. Malipo yetu tuyapate kuanzia hapa duniani na akhera twendako, na mshikamano uwe wa pamoja kuanzia hapa duniani na akhera. Twakutakieni kila la kheri, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Suleiman Ahmed Yahya, nimekuja kwa niaba ya Bi Mariam Gogen kumchukulia msaada wake ambao wamekuja watu wa shirika la Al Wadood, ndugu zetu hawa Bisalma Saidi, kwa ajili ya kuja kuwapa kwa ajili ya kuwapata msaada kwa ni mbili hizi ambazo majimbo mawili haya ya Wete pamoja na jimbo la Gando. Kwa hiyo tunashukuru sana Al Wadood kwa msaada wenu huu, na mjitahidi tena na tutawakaribisha tena. Asanteni.
Bismillahi rahmani rahim. Mimi naitwa Chema Juma na mume wangu aitwa Rashidi Juma na watoto wangu nakaa watoto 10 mundani. Kwa shida zangu nilizo nazo miaka yote hiyo sina pa kukaa. Kukaa kwangu nakaa nyumba hii toka wakati huo ni mbovu mpaka leo. Sasa mvua ilipokuja kuwa kubwa tena inzidi kuwa kuhama hasa humu ndani. Sasa tunahangaika sana muda mkubwa tunatafuta nyumba ya kukaa. Lali, watoto wahangaika, nini malazi yote yanaharibika. Ikuwa tena mimi napata tabu, sipati kulala mchana wala usiku wala baba mtoto, tukavovote tunaona wasiwasi chumba nini nyumba itatuelemea. Sasa naomba walio na uwezo watusaidie.
Kuna zaidi ya watu 1000 ambao wanahitaji misaada ya hali na mali. Bila shaka juhudi hizi zitakushawishi mimi na wewe ambaye unaangalia makala haya kutoa sadaka yako. Na iamini jumuiya ya Al Wadood chini ya mwenyekiti wake Dr. Abdul Kadir Al-Jahazmi itakufikishia sadaka yako. Ewe Muislamu, saidia ndugu zako, kwani Waislamu wote ni ndugu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.